Ndio hiyo. Wakakamavu kweli kweli, brass band yetu. Tusimame ndugu zangu, tulioko hapa tunasimama. Ukiona brass band inakuja tunasimama kwa heshima namna hiyo. Hao ni wahadhiri wamependeza kweli kweli, wakuu wa idara mbalimbali za taasisi, napendeza sana, safi. Wanakaa pale, tusiketi, tayari kabisa kutuongoza kwa wimbo wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, natamka kuundwa kwa mahafali ya 15 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya, Singida, Mwanza na Kigoma.
unawarudisha namna hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara ya pili kwa rehema kwa kutujalia kuwa wazima, na kwa heshima na taadhima naungana mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wizara kuwakaribisha wote katika mahafali haya ya 15 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambayo ni ya tano kufanyika katika kampasi ya Mbeya kwa mwaka huu na ikijumuisha kampasi zingine tatu za Singida, Mwanza na Kigoma kwa mwaka wa masomo wa 2016 2017 ambao leo watahitimu masomo katika ngazi tofauti. Idadi ya wahitimu wote waliohudhuria na wasiohudhuria mahafali haya ni 1818 wakiwemo wanawake 915 ambayo ni sawa na asilimia 50.3 na wanaume ni 903 sawa na asilimia 49.7. Kati yao utawatunuku cheti cha awali, stashahada, shahada na shahada ya uzamili.
Kuwakaribisha wageni wote kwenye sherehe ya mahafali hii.
Ya 15 ya taasisi. Leo kama ilivyoelezwa na mtendaji, utatunuku wahitimu 1818 wa stashahada ya uzamili, shahada, stashahada na cheti cha awali katika fani mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wahitimu wote wa leo kwa kufaulu vizuri masomo yao na kutuwezesha sisi sote kusherehekea siku hii ya leo. Pia natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi pamoja na wafanyakazi wote wa TIA kwa jitihada na mchango wao mkubwa katika kuandaa wahitimu hawa na kufanikisha siku ya hii muhimu. Wahitimu, kwa kwanza kidogo nawapa nasaha ndogo na mkuu, Waziri Mkuu wa Uingereza Winston Churchill kwa Kiingereza aliwahi kusema hivi: "Success is not fatal, failure is not fatal, and what counts is the courage to continue." Mwisho wa kunukuu. Kwa tafasiri sio rasmi kwa ujumbe wa wahitimu na ambao hawakujaliwa kuhitimu ni hivi: kuhitimu sio mwisho, kutofaulu sio pigo kubwa sana. Umuhimu mkubwa ni kuwa na uthubutu wa kuendelea. Hivyo ambao kufaulu waendelee kupigania kuendelea tena kimasomo. Huo ni ujumbe, kwa sababu wote walikuwa wanafunzi wa TIA. Wale wote ambao wamehitimu tunashukuru, na wale wengine tunawatia moyo kwa hiyo.
Kama mlivyosikia katika hotuba zilizotangulia, katika mahafali ya leo wahitimu 1818 wakiwemo wanawake 915 na wanaume 903 watatunukiwa vyeti. Nimefarijika kipekee kuona idadi kubwa ya kina mama ambao wameweza kufikia hatua hii muhimu ya kutunukiwa vyeti. Ombi langu kwa ujumla kwa kina mama pamoja na kina baba mliotunukiwa vyeti, mzidi kujiimarisha kwa kujiendeleza zaidi katika ngazi mlizofikia, lakini mjiendeleze kwa ngazi zinazofuata. Vile vile kipekee napenda kuwapongeza viongozi na watumishi wote wa kampasi za Mbeya, Singida, Mwanza na Kigoma kwa kazi nzuri ya kuandaa vijana wetu tangu walipoanza mafunzo haya. Hatimaye leo tunawapongeza na kuwatunuku vyeti vya kuhitimu mafunzo yao. Kazi ya kuandaa wataalamu sio nyepesi. Mmekumbana na changamoto nyingi, lakini kazi imekamilika na hivyo mnastahili pongezi kwa kazi nzuri. Hongereni sana. Elimu ambayo inatolewa na taasisi yako imejikita zaidi kwenye tasnia za uhasibu, ikiwemo uhasibu wa fedha za umma, ununuzi na ugavi, usimamizi wa biashara, uongozi wa rasilimali watu na masoko. Tasnia hizi ni muhimu sana katika kuendesha uchumi wa taifa letu, hususan katika kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma na hasa kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Ili kukabiliana na changamoto za mapato na matumizi ya fedha za umma, mahitaji ya soko, ushindani na utandawazi, mnapaswa kuboresha mitaala ya taasisi yenu ili kukidhi viwango vya kimataifa, hususan umahiri badala ya maarifa. Aidha, dunia ya sasa ni ya teknolojia na utandawazi. Kama taasisi, hamna budi kuendesha shughuli zenu kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya kupeana na kubadilishana habari. Kwenu wahitimu, kwa mara nyingine tena napenda kuwapongeza sana kwa kuhitimu rasmi mafunzo yenu. Safari yenu ya mafunzo ilikuwa ndefu, mmekabiliana na changamoto za hapa na pale, lakini wengi wenu mmeweza kutimiza ndoto zenu. Napenda kuasa kwamba hatua hii iwe ni mwanzo wa safari ndefu zaidi ya kujiimarisha kitaaluma ili kuweza kushindana katika soko la ajira. Msipojiimarisha, mtajikuta kazi zenu zinachukuliwa na watu wa nje. Kama wengi wenu mnavyofahamu, yapo mabadiliko mengi yanayoendelea kutokea kwenye kanda zetu za ushirikiano wa kimataifa kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Mabadiliko hayo pamoja na utandawazi yanatoa msukumo wa kuwa na viwango vya juu vya elimu ili kujenga uwezo wa kushindana kwenye soko la ajira ndani na nje ya nchi. Ndugu wahitimu, serikali ya awamu ya tano inahimiza uwajibikaji wa kufanya kazi.
Baadhi yenu mnazo ajira za kuajiriwa, kujiajiri, na wengi wenu mnaingia sokoni kutafuta ajira au mitaji ya kujiajiri wenyewe. Soko letu la ajira rasmi ni dogo sana, na hivyo halikidhi mahitaji ya wahitimu wote nchini. Ili kukabiliana na changamoto ya soko la ajira, ni vyema mkaelekeza mawazo yenu kwenye kujiajiri badala ya kuajiriwa. Pili, kwa wale walio na ajira na watakaopata ajira za kudumu ama kuajiriwa, mnapaswa kufanya kazi kwa bidii, ufanisi, uaminifu, uadilifu, ubunifu, umakini na weledi, bila kujali tasnia. Msingi mkuu wa mafanikio ya kuhifadhi ajira ni kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania na watunuku shahada ya uhasibu, yaani bachelor degree in accountancy ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kulingana na masharti ya NACTE kwa waliopo na wasiokuwepo. 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania na watunuku shahada ya ununuzi na ugavi, yaani bachelor degree in procurement and logistics management ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kulingana na masharti ya NACTE.
Kwa mgeni rasmi, chukua cheti chako vizuri, wapige picha wakutendee haki na kwenda kwa mgeni rasmi. Procurement, Johnny, Johnny bwana. Johnny, procurement, Johnny. Johnny.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Haya, tunarudi. Tunarudi namna hiyo. Simame jamani, imbeni naye. Tusimame namna hiyo.
Wewe mfupa kibogoyo kazi gani? Naogopa hamu yangu kashindwa kuikata, kutwa kununa ndani hayo mapenzi gani? Oh, ya Rabbi wangu isife na presha, nawaza sana unanichanganya ndani, nakupa moyo wangu na uchoma ndani, na umejaa nyama nusu mifupa dada,
Mkimpa hela mwa mnarudi jamani.
utakiponya nani?
Jamani, mkimpa hela mwa mnarudi. Mnachezea pale microphone.
Nayo ndivyo ulivyonipaga zamani, na nikatanga na njia ili nipate kulishe, ila nilichambulia maumivu, maumivu, oh.
Tunaimba wote.
Labda mafundo nyagoni ujaniumize, wala kuliza kwa Mungu utulipize, labda mafundo nyagoni ujaniumize. Nachoka vumilia, analia, nilikupa moyo wewe kwako rizike, na vicheche kwa ugoro, vyote kama vishike, uachana mama, hujaniumiza nyumba mwanzo, pengine tufanya hujaniumize, yaliyobaki mazoea, umeenda zako.
Mkimsusa sasa arudi.
Moyoni mwako ulionipa mtihani wako umeniachia chozi, sikuoni umeenda zako.
President anatunuku. Haya.
Oh, sawa nitavumilia kwa ukweli kumsubiria, asante kwa kunifanyia, siwezi yaliyobaki mazoea.
Ah, Mheshimiwa Kamaya wamsusa.
Moyo umeenda zake, ila ukweli umenionea. Ni wewe yaliyobaki mazoea.
Asante. Hii ndio TIA. Naam, sasa ndio wanakwenda kutamka tamko la kuvunjwa kwa mahafali hii, na sasa ninyi hizo digrii ndio zitakuwa halali ndugu zangu.
Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, natamka kuvunjwa kwa mahafali ya 15 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi za Mbeya, Singida, Mwanza na Kigoma.